Ongeza makofi. Asante sana, asante sana.
Yesu. Take your seat. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu aliyetupa neema kuweza kuweko mahali hapa, na tukiwa kwenye maandalizi ya kuwa na semina kubwa ya maelfu ya watu ambayo watatoka almost Tanzania na nje ya nchi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10, tarehe 13 mwezi wa 12. Kwa tukumbushane tu majukumu yetu ya kawaida kuhakikisha unaleta kuni, sahani. Kama unavyoona maandalizi mengine yameshakuwa hapa, nafikiri mwishoni mwa ibada hii tutayazungumzia vizuri. Lakini naamini tuna Kanaani mpya. Nazo dakika 35 za kukuhubiri neno fupi tu, lakini zisikilize vizuri. Muda mrefu tumekuwa tukisikia maneno ya watu mitaani, mazungumzo ya hapa na pale. Leo ni siku ya kumsikia Roho Mtakatifu anasema na sisi. Kabla sijazungumza haya, Yesu amekuweko kwetu kipekee, akifanya kazi, akiokoa, akiponya, miujiza ambayo ni dhahiri, haina maji wala mafuta wala mkate wala sabuni, lakini watu tunapolitia jina la Yesu wamekuwa wanapona na kufunguliwa vifungo vyao bure bila gharama zozote. Kwa hiyo leo ni zamu yako. Maombi mafupi nitakayoomba hapa yatabariki kazi za mikono yako, yatabariki ofisi yako, yatabariki kazi zako unazozifanya kule shambani, itabarikiwa mifugo yako, utabarikiwa uzao wako, itabarikiwa familia yako. Yesu amekuweko hapa, sio tu hapa. Hebu fikiria, tunaomba hapa, watu huko nje wanapokea miujiza yao nje kabisa ya nchi, Uingereza, Marekani na sehemu zingine. Hata wanayo furaha kubwa kama hivi, wangetamani watuone live washiriki ibada hii, wao wanapokea. Tunapoomba hapa wanapokea. Nataka na wewe upokee leo. Kabla sijaanza, yuko baba mmoja anaitwa yuko Uingereza, anaitwa Batangoro au Batajiweza. Batajiweza. Baba huyu amekuwa mfasi mzuri sana wa Kanaani, lakini ndio aliyeleta wazo la kutafuta video mixer nzuri ambayo itawawezesha wao waone kwa skrini zao kubwa. Akatoa wazo zuri, lakini sio wazo tu, akatoa na mchango mkubwa wa kukamilisha hiyo swala la video mixer. Ametoa wazo alafu akatoa mchango pia kushirikiana na wengine na wengine na wengine, hatimaye tukafikisha kiwango kikubwa cha kuweza kununua hiyo Atmini Pro au Black Magic ambayo sasa inatuwezesha tukiwa na mtandao mzuri kupata picha katika quality ama viwango vinavyotakiwa kimataifa. Amen. Amekuwa akishiriki, hakuna ibada inayompita, hakuna neno linalompita. Ana uchungu na Kanaani. Atakuja hapa tena na tena, sema ameahidi lazima mwezi kadhaa atakuwa hapa katikati yetu. Anaifurahia sana Kanaani. Ni wana Kanaani hawa Uingereza, Wana Kanani Saudia, wana Kanani Omani, wana Kanani Amerika. Tunao wengi, Kanani ni kubwa dunia nzima. Sasa naye alikuwa na shida, mdogo wake alikuwa na shida kubwa sana ya miaka mingi sana, ana ufumbuzi, ametembea mahospitalini huko hakuna majibu. Lakini akasema huyu mtumishi anayeomba nasikia kwa wengine, naona kwa macho yangu. Hebu dada yangu, naomba utoke huko uliko na kutumia nauli, nenda kamtafute kokote aliko. Nenda tu, akikuombea roho yangu inanituma kwamba utapona. Akalipa gharama kuwatoa alikowatoa, akawaleta mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akakuta mimi nimeshageuza sasa. Wakati wa kufika huko ilikuwa ni majira ya Karagwe. Nimetoka tu Dar es Salaam nimefika hapa, tukapishana njiani. Akasikitika sana, lakini nikamwambia usiogope, pale kanisani yuko mtumishi mwakilishi wangu ambaye nimemwacha, ataomba na mimi nakuombea hapa, Mungu atatenda. Imani ikawa juu sana, kwa sababu ameshafika Dar es Salaam, tukampa ramani, akafika, akaombewa. Baada ya maombi, aliporudi nyumbani akasikia kitu kinapasuka tumboni. Kitu kama yai kinapasuka tumboni. Alikuwa amerogwa tu, kiko tumboni, hali hana furaha, kitu kinamsumbua, kile kitu kikapasuka. Anasema ameona muujiza ambao hajawahi kuona maisha yake yote. Na sasa kapokea muujiza mkubwa ambao amesema siwezi kutulia. Yule dada akanipigia, tukazungumza, akamwambia endelea kusali, endelea kuitafuta kweli, usijifiche pembeni, njoo jijitokeze kama unavyomuona mwanachama wa chama chote anavyojitokeza kwenye chama chake kindakindaki, na wewe jitokeze kwa Yesu kindakindaki. Akawa anasikia maneno ya Mungu anayefuata. Yaani mpaka leo, labda bila kupoteza muda tumsikie yeye muhusika kwa dakika 10 anao ushuhuda hapa. Sikiliza.
Jambo jambo ndugu zangu katika Kristo. Ninaposema haleluya nataka muniitikie tafadhali. Nitawatch video, nitaona na nitasikia. Kanani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Asante sana, asante sana ndugu zangu, asante sana ndugu zangu katika Kristo, nawapenda sana. Kwa jina naitwa Bata Jileta au Bata Ngolo, naongea kutoka hapa UK, kwa Kiswahili Uingereza, na ninayo furaha kubwa kubwa tena kubwa zaidi kuja kuongea, kutoa hii ushuhuda ambayo imenitokea. Ni mambo makubwa sana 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 sana, na sisi wenye kuishi katika imani ya Kikristo tuna raha kubwa ambayo sisi wenyewe hatujue thamani yayo. Tuna nguvu kubwa zaidi zaidi zaidi, na hasa hasa kwa wale wote wanakanani ambao wako chini ya mafundisho ya Askofu Robert Raphael. Munabarikiwa sana na Mungu awabariki sana. Makofi sana kwetu. Yes, ninayo furaha kubwa kutia hii audio kwa kutoa ushuhuda na kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda ndani ya maisha ya familia yangu. Hakika dada yangu aliteswa muda mrefu sana kwa magonjwa, muda mrefu sana, yani mtu alikuwa akilia, unakuta kwenye roho kuna waka moto. Sometimes mnachukua hata sijue vimanguo manguo mnaweka ndani ya maji, njo mnaanza muweka maji ya baridi sana, njo mnaanza muweka kwenye kifua hivi, njo mtu apate afadhali. Sasa hiyo ilinitesa sana. Yule ndio dada yangu mwenye kuzaliwa kwanza, kisha mimi nikafata, na hiyo imenitesa sana sana kwa muda mrefu.
Nilimpeleka mahospitali yote tofauti tofauti, mahospitali ya Kigoma, mahospitali ya wapi, wanasema huku kuna Chinese hospital, napeleka huko, anatunzwa, anapewa madawa, anajisikia afadhali, muda kidogo tena magonjwa yanarudia vile vile. Hiyo ni shida kubwa ambayo nilipambana nayo kwa muda mrefu na ikanipotezea hela za kutosha kumpeleka kwa waganga. Lakini nilikuja kufikiria kitu kimoja. Kwa nini niko nateseka sana hivi na kumpeleka dada yangu kwa hospital na hakuna mafanikio yoyote? Kwa nini? Nikasema kama Yesu anatenda kwa wengine na niko naona kila siku, kwa nini huyu shetani anafunga roho yangu nisiwaze kumpeleka tu kwa apate huduma ya maombi? Kwa nini? Nafata ushuhuda nyingi sana, nazifata ushuhuda nyingi sana za Kanaani, watu wanavyotendewa miujiza, watu wanavyopona magonjwa. Kwa nini na mimi nisifanye hivyo? Kwa nini? Basi nikamwamulia, nikamtumia hela, nikasema chukua hizi hela, nenda Dar es Salaam utafute nafasi ambapo Kanaani iko, utakutana na mchungaji Robert Raphael na yeye atakuhudumia, atakuombea, na niko na imani baada ya wewe kuombewa naye utapona. Uende, sitaki kuombea kwa simu, chukua safari. Basi ilibidi kusemina iliyopita Dar es Salaam couple weeks ago awe epo. Sasa kufatana na hali za makambini kwao, kwa sababu yeye anaishi katika kempu ya Lugufu kule mkoa wa sijui wa Kigoma wa Kasulu wa wapi huko, ya kempu ya Nyarugusu ndiko anaishi huko, yeye ni mkimbizi huko. Basi kufatana na hali zao huko na mimi sijue sina huko, ilibidi achelewe. Sasa akaja kufika Dar es Salaam nyuma. Basi alipofika Dar es Salaam nikasiliana na baba mchungaji. Baba mchungaji akaniambia nakuwa Karagwe kwa sasa, kwa hiyo yeye afike tu, kuna watu ambao watamhudumia kule, hamna tatizo. Kanaani ina waombaji wengi ambao Mungu yuko anasikia sauti zao. Basi akapanda akafika Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam nikampa namba za baba mchungaji, akaanza kuwasiliana na baba mchungaji. Basi baba mchungaji akamwelekeza ni wapi ambako anapaswa kwenda na namba, akamtumia namba za yule ambayo anapaswa kuwasiliana naye, kwa sababu wampokee ili wamfanyizie maombi. Muone vitendo ambavyo Mungu yuko anatenda, ndugu zangu. Tupikie Mungu makofi mengi zaidi. Baada ya hapo dada yangu alikuja akafika, akahangaika kuona kufika Kunduchi, lakini kwa mapenzi ya Mungu akafika Kunduchi. Alipofika Kunduchi akakutana na watumishi wa Mungu pale, wakamkaribisha vizuri sana. Hii na nukulu jinsi alivyoniambia. Wakamuuliza maswali waliomuuliza, unatokea wapi, wewe ni nani? Akajibu. Basi wakamuweka kwenye line ya maombi. Kulikuwa mstari moja moja, anaingia anahudumiwa kimaombi. Nafasi yake ilipofika, wakamuingiza kwenye chumba la maombi. Kwanza wakaanza kumuuliza maswali. Walipomuuliza maswali, wakamfundisha neno. Na hiki ni kitu ambacho mimi nilitamani zaidi kitokee, kwa sababu si kila mtu ambaye anasimama kabisa katika hali ya Kikristo jinsi sisi tunavyosimama. Ni wachache sana. Mnaweza mkazaliwa tumbo moja, baba moja, mama moja, lakini wengine wapo wapo tu. Yaani mambo ya Kikristo wanaikamata kwa kawaida, au wanaenda kanisani kwa sababu kanisani ni mahali ambapo watu wanaenda tu kupoteza muda, wala kucheza ngoma na kufurahi na kurudia tu, lakini yale ambayo wanaofundishwa kule kanisani hawaichukue kabisa na thamani na kuiona kama napaswa kufanyizia na kazi. Kwa hiyo nikafurahi na hiyo walipomfundisha, wakamfundisha, wakamfundisha, wakamfanyizia maombi. Baada ya maombi, hapa ndipo panapo nguvu sasa ya hii audio yangu. Baada ya maombi, aliyemwombea aliposema amina, aliona mabadiliko kwenye maisha yake. Akaona mabadiliko kabisa kwenye tatizo la tumbo lake, mabadiliko kabisa. Basi wakamwambia nenda utarudi kesho. Sasa mahali aliko huko Dar es Salaam, mimi sijawahi kufika Dar es Salaam, ni mbali sana na Kunduchi, ni mbali sana. Ilibidi kesho yake ategemee mimi nitume hela. Sasa nikachelewa kutuma hizo hela za kuwasaidia, kwa sababu hela zote nilimtumia za nauli na hela kidogo za kula njiani tu. Bado alipofika Dar es Salaam nilikuwa bado sijamtumia zingine hela. Nikachelewa kutuma hizo hela. Na zani kesho yake alikuja.
Ila pale aliporudi nyumbani, yeye kufika nyumbani kule ambako mahali alifikia, alipolala, na nukulu neno lake akasema hivi, nilisikia tumboni mwangu na kitu kinapasuka kama yai. Vile vile unavyochukua yai unapiga chini linapasuka, ndivyo nilivyosikia kitu kimefanya ndani ya tumbo langu. Na baada ya hapo niliona mabadiliko makubwa kabisa, nikaona mabadiliko makubwa. Mimi kuamka asubuhi nikasikia njaa, kwa sababu yeye ni kitu ambacho hakuwa kabisa na hamu ya chakula. Kukula kidogo ile ya kujikaza nisife, yaani hamu ya chakula hakuwa nayo hata kidogo kabisa. Akasikia hamu ya kula chakula, akakula chakula namna iko kwa muda wa miaka karibu 2.5 ajala chakula kama kile, akala chakula kabisa kingi. Na hata leo hii niko naongea naye, anahakikisha kwamba ana uponyaji wa kweli, uponyaji wa kweli. Tumpigie Bwana Yesu mikono mingi ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo linanisaidia sana, linasaidia familia yangu, kwa sababu mwili wa dada yetu ulikuwa unanipa wasiwasi sana, labda tunaweza tukampoteze kiharaka. Na niliongea na baba mchungaji na nikasisitiza na baba mchungaji, uwe unampigia simu kila wakati na kila mara, na uwe unamfundisha, kwa sababu hata hapo Dar es Salaam aliniambia kila siku asubuhi na jioni baba mchungaji alikuwa anampigia simu na anamwombea, anampigia simu na anamwombea, ijapokuwa baba mchungaji yuko Karagwe na yeye yuko Dar es Salaam, lakini alikuwa anampigia simu na anamwombea kila siku. Na hiyo ni ombi kwa kanisa jamani, ni ombi kwa kanisa. Sisi ni Wanakanani, tusaidiane, tukipeleka mahitaji yetu tusaidie. Labda nitawaelezea mengi wakati nitakuja huku Afrika huku, kwa sababu ninayo mipango ya kufika huku, sijue mwezi wa 12 Mungu akipenda, Mungu akifungua milango, mwisho wa mwezi wa 12 nitakuwa huku. Isipokuwa mwezi wa 12 mwishoni, yani itakuwa mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, nitafika nije kwa ajili ya kuona Kanani, nionane na baba mchungaji. Kwa hiyo ndugu yangu, tushirikiane kwa maombi, tukituma mahitaji yetu ya maombi tusaidie. Sisi huku tunateswa huku, hatuna kanisa za kweli huku, hasa hapa petu Uingereza hapa. Siwezi kuwatajia vyote kwenye simu na nisichukue muda mengi, tunateseka. Kwa hiyo mtusaidie kimaombi na tuwe pamoja sote, na Mungu azidi kutenda miujiza ndani ya maisha yetu na ndani ya familia zetu. Hatukuzaliwa juu ya kufa kwepesi, hapana. Tulijaliwa kwa sababu maandiko yanasema mzazi mwema huacha matunda hadi kwa wajukuu. Sasa mimi nikifa na hii miaka 3, miaka 30, 40, nimeachia watoto kitu gani? Lazima tutayarishe maisha ya kiroho na maisha ya kimwili kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo hata yeye dada hajafikia umri wa kufa. Ndio maana nimehangaika naye hivi, nimeangalia miaka yake bado mtoto, na kifa itakuwa sio mapenzi ya Mungu kabisa. Kwa hiyo nadhani mengi baba askofu atauelezea, aliongea naye muda mrefu, lakini mimi nilitaka kabisa nitoe ushuhuda na kanisa lisikie ni nini kinachoendelea. Asante sana na Mungu awabariki wote. Makofi mengi kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana Batajiweza kutoka kule Uingereza. Ushuhuda moto. Wanapokea. Ziko shuhuda nyingi, nimesema takwenda tunasikia kidogo kidogo. Msisahau kutuma picha, tunaenda kwenye maombi. Nitaombea picha hapa za kila mmoja, hata aliyoko nje ya nchi mbali, tuma picha za wapendwa wako. Ziko shuhuda nyingi za watu waliopokea miujiza yao na ya ndugu zao walioweza kufunguliwa. Baada ya hilo nimlete tena mwalimu Mganyizi. Ana neno, anataka kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyomwepusha na ajali na mambo mazito.
Amen. Mwalimu huyu ni mtendakazi mzuri wa kanisa hili, mshirika kindakindaki. Tangu jana wake mpaka leo yuko anamsubiri Bwana aje kumnyakua. Lakini shetani alitaka kumnyanyua na kumpeleka kabla ya wakati wake. Ila kwa sababu ni mwombaji, Mungu akamnusuru, alimanusura afe. Lakini hata sasa ni Ebeneza. Aya. Mwalimu, utueleze, una dakika 5 tu mambo yote kuyamaliza.
Haleluya. Kwa majina naitwa Mganyizi Joseph, ni Mkanani original na pia ni mwalimu, niko shule ya msingi ya Kabare, kata Nyakasimbi, Karagwe. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 10 ambapo nilikuwa natoka Mrushaka naenda shuleni. Nilipofika eneo la Katojo nilikutana na semi, gari aina ya semi, nikiwa nimemaliza mwinuko na ingia, nilikuwa nimebeba mtoto nyuma. Baada semi ikawa imebana barabara yote imemaliza. Kwa hiyo hakuwepo na site ya kupishana. Moja kwa moja roho ikanishuhudia kwamba ukitafuta kupishana na hili gari litakugonga. Mawazo yakaja haraka haraka, nikafanya maamuzi haraka haraka, nikatoa pikipiki nikaenda kule pembeni. Nilivyoenda kule pembeni, kwa sababu semi ile bodi ya gari nzima ilikuwa yote imeishiria kule pembeni. Kwa hiyo ilivyojaribu na yenyewe kuja kunikwepa ikanipiga ubavu. Ilivyonipiga ubavu nikaanguka pale pale na pikipiki yangu. Ikanivuta, ikapiga ile nani ringi ya pikipiki, ikavuta, ikanipeleka kwenye magurudumu ya gari, ikanilaza chini. Wakati yule niliyekuwa nimembeba alitoka salama akasimama tu, wala hakuguswa chochote. Basi mimi nikavutwa, ikazidi kunivuta, inanivuta, inanipeleka ndani kule kwenye gari, kwenye chini ya magurudumu yake. Kwa hiyo nikabanwa, najaribu kujivuta hivi nisogee nyuma, ninabanwa. Najaribu kujivuta nisogee nyuma, naona stoki. Sasa nikaanza kuona, niliona ile bodi ya gari, nilikuwa nimekaa hivi, nimelala chali hivi. Nilikuwa naona ile gari, ile bodi yake inanipita hapa juu, naona kivuli kinanipita hapa. Wakati huo naona yale magurudumu ya sehemu ya gari iliyobaki huku, naona bado yako huku, yanazidi kunipita, na mguu wangu ilikuwa imebana huku nyuma ya ndani ya gari hivi. Sasa nilipoona kama hapa nasagwa, nikabidi nitamke maneno ndani ya moyo. Nikamwambia Mungu, ninaomba hapa nilipo, ninaomba basi isage hii miguu yote wataikata. Basi nikasali hapo, nikamwambia Mungu maneno kwa ufupi, maana nishaona pale kwamba yawezekana saa yangu aidha imefika, kama nanusurika. Basi nikamwambia Mungu, kama ninapona, ninaomba sasa hapa nilivyo, maana naenda kusagwa. Basi ninaomba yani uniruhusu isagwe tu miguu, hii miguu ikatike, mimi nitakutumikia hata bila miguu, nitatumika tu. Nikibaki kuu nitakutumikia, hata miguu itoke, mimi nitabaki tu kibutu, nitatumika. Basi nilipomaliza kusema hayo maneno, ile gari nishtukia limeshanipita. Limeshanipita, liko pale pembeni. Alipokwenda pale pembeni alipaki. Sasa nikapiga kelele, wale watoto nilikuwa nimewabeba, nikamwambia njoo mnivute. Wakaja wakavuta mguu. Yaani hapa nilikuwa nina buti ile ngumu kabisa kubwa, na nilikuwa na soksi mbili nzito, huwa navaliana kweli kweli. Basi nikamwambia nivute mguu nitoe. Wakavuta mguu hautoki. Wakavuta mguu hautoki. Walipovuta hivi nikalia, nikaumia kama nyama zinavutwa zote. Basi nikamwambia ishia hapo niache. Basi yule mwenye gari akaangalia kwenye side mirror akapaki, akaja naye anakimbia. Akasema mbona hutoki? Nikasema hapa siwezi kutoka, yani nimebanwa, yani sijui ni kitu gani kimenibana. Basi akapiga chuma cha pikipiki kwa kimejikunjia humu. Kimebana mguu, kimekunja kabisa humu. Akakipiga, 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 akasukuma. Wakaninyofua mguu. Walivyonyofua mguu, basi akaniuliza, je, umeumia hujaumia? Nikasema sijui. Nikasema ngoja nitoe buti niangalie. Kwa hiyo nilipotoa buti nje nikaangalia ni kama vile niko salama. Lakini nikashtuka, ngoja nitoe na soksi. Nilipojaribu kusukuma soksi hivi, niliona nyama kama mafungu mafungu ya nyama. Nyama yani kama zimekatwa kwenye bucha, yani zimeshakusanywa kuja kupengwa kufungwa peke yake. Niliona zimekusanywa kwenye soksi hivi. Nikaona mishipa yote haimekatika yote. Nikaona mpaka ule ukuta wa mfupa wa ndani kabisa. Nikaushuhudia, nikauona. Nikaona mafuta mafuta yamekatika katika hivi vipande vipande, mafuta yako yanavuja hivi. Nikaona yani kila kitu, yani sema kwa kila kitu lilikuwepo shimo kubwa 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 sana. Basi nikamwambia hapo hapo, na nguvu zikaisha. Basi gari likatokea, kuruza lilikuwa linatokea Natokea Benako linakuja. Tukio hilo likafika pale. Yule waseme akamwambia, hebu simama mpeleke huyu yuko vibaya. Yule akasema siwezi kupeleka watu kama hawa mimi. Akaondoka zake akapita. Nikabaki pale nimebakiza kukata roho sekunde chache. Pikipiki haipo. Baadaye ikaja pikipiki baada ya kuchelewa. Pikipiki njoo, naye akaanza kugoma, hataki kuja. Pikipiki njoo hudumia mtu anakufa, hataki kuja, anagoma. Basi mwisho akaja kwa kujivuta akanipeleka Nyaishozi. Kafika Nyaishozi, naomba huduma hapa pale kituo cha polisi. Wakasema hatukuhudumii hapo, sina nguvu za kujieleza. Akasema eleza. Akasema jamani, uwezo wa kujieleza sina hapa, hata najikaza, yani siwezi Basi akasema hatukuhudumii. Basi Mungu akaniwekea roho ya wepesi. Nikasema maneno mawili, nikasema nimekutana na gari, nimeanguka hapa hapo limenichana. Nikaishia hapo. Wakaandika PF3, wakaandika haraka haraka, kodi taxi, wakanileta mpaka Nyakanga. Nilipofika Nyakanga, nilifika saa 12 jioni. Nilipofika Nyakanga pale hakuna mtu pale pale mapokezi, hata huyu hata mmoja. Wakati huo hali imeshakuwa nyekundu. Na wakati huo natoka kule Nyaishozi kwenye taxi, nilikuwa barabarani, nilikuwa napumulia kama anayepumulia kwenye mpira. Maana sikujua hata kama ningefika, maana nguvu zilishaishia hata huko Nyaishozi, na bado nimecheleweshwa pale kwenye eneo la tukio, bado sipata huduma. Nikafika pale mganga hayupo, nenda kwenye nyumba ya mganga hakuna hata mmoja, nesi hakuna. Nikamaliza kama dakika 10 simuoni mtu pale, niko vibaya. Mwisho nikamwona nesi, nikasema nesi, nakuomba tafadhali, niko vibaya. Nesi akasema vibaya namna gani? Akasema sasa hivi waganga hawapo. Nikasema nakulilia sana, naomba nisaidie, niko vibaya hapa nakufa. Akakimbia, akatafuta waganga, waganga mwisho wakaja, wakaniona nilivyo, wakasema Mungu wangu, Mungu wangu. Wakanikimbiza kwenye dressing room, chumba cha kushonea. Walivyoanza kushona hivi, niliona nasoma sasa alama za kifo. Roho yani ilishafika mwisho. Ile damu ilipotea nyingi mno pale kwenye eneo la tukio. Basi nikamwambia naye nishona, akasema uniletee soda ninywe. Hapa vinginevyo utasona marehemu, yani sina namna. Basi akasema usubiri tumalize huduma, tuweze tukafanya mawili kwa wakati mmoja. Akamwambia utamshona marehemu, na kwambia sina nguvu hapa, nimekufa. Basi wakaleta soda, wakanipa kaika drip, wakamaliza, wakanipeleka. Lakini hayo yote waliponipeleka nilala wodini. Kesho yake nikajitambua. Tulikuwa tunaenda kupokea mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa, kila inapofika mtihani wa taifa nimekuwa nikipata haya majaribu. Nilikuwa nikivamiwa na ajali za mara kwa mara. Mwaka 2015 ilikuwa tunaenda kwenye mtihani wa taifa, nikapata ajali, nikagongana uso kwa uso na mtu akapasuka goti. Baadaye akaenda kwenye kesa akasema mimi sikuwa simuoni. Basi nikawa nimepasuka kidole chote kimekatika. Baadaye shule yangu ikawa imekuwa ya kwanza, ikawa imeshinda. Kumbe nikawa natafutwa kwenye mitambo kwamba shule inayofanya vizuri natafutwa sana. Awamu hii ilikuwa ni 2020. Nilikuwa nimeshinda kwenye moko, nilikuwa nimeshinda hata tegemeo ya hapa. Basi kwenye moko mwezi wa 8. Sasa ilipofika mtihani tunapokea kesho wa taifa, ajali ilitokea kama leo. Ikanitafuta. Kesho yake nilipojitambua, nililazimika kumwomba daktari, naomba niende kupokea mtihani na kusimamia. Nilitoka kitandani na huu mguu umeshona, akasema mimi naenda. Nishajua kwamba hizi ni nguvu za giza. Natakiwa kubatilisha mawazo ya ibilisi. Natembea hivyo hivyo naenda mimi. Nitoka pale nikaomba, akaenda mpaka shuleni nikasimamia mtihani, alafu nikarudi kitandani. Huduma bado ilikuwa hazipatikani, nikaomba nikatoka. Wanaweka dawa siponi. Hata hapo napoona nimeshatumia dawa, nimemeza wapi? Hapa badiliki papo kile. Mwisho nikalazimika natakiwa kufanya kazi, kuutembeza mguu hivyo hivyo, utaponea njiani hivyo hivyo, kwa sababu kila dawa nimeshatumia. Naweka dawa, hata hapa nikisaga dawa nikaweka, maji yanatoka, damu zinapita, zinavuja, dawa zinaisukuma, dawa yote inatoka nje. Yaani nilikuwa sasa hivi nimepata muujiza. Leo nashangaa sana damu hata hazijamwagi, kwa sababu nilikuwa nikisimama, hata nikiweka dawa, naweka dawa hivi, damu inakotoka sijui, mishipa inazibuka yote, inazibuka. Zile dawa nazoweka zote inazibomoa, inazitupa huko, alafu inabaki nyama tu ya kawaida. Nilikuwa nikifanya hivyo kaza na dawa nikakata tamaa hata siweki. Mwisho akasirika, sema sasa nitautembeza hivyo hivyo.
Mashe mic iwashe tu, amezima hapo. Haya.
Basi nikaona dawa sio suluhisho, hapa kuna mkono wa kuzimu. Nikasema sasa nikutembeza hivyo hivyo, kama ni kanisani nitautembeza hivyo hivyo, kama ni koma nitatembeza hivyo hivyo, nitaponea njiani, wala sihurumii. Ndio maana utembeza na ukanyaga, hata hivi naweza kukanyaga na kanyaga, sihurumii, kwa sababu mimi niko mzima.
Nitautembeza hivyo hivyo na Mungu atauponya hivyo hivyo. Nishajua hapa shetani tu ndiye anafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Mwalimu hatimaye akaja kwenye maombi hapa, tukawa tunamuombea mara kwa mara ili kuondoa kama nguvu za kichawi zifanye nini? Zishindwe, na mguu wake utafunga sasa. Maendeleo ni mazuri.
Haleluya.
Hebu tueleze pale driver wa semi trailer ile aliposhuka alisema bahati yako watu kama nyinyi huwa tunawaua.
Basi mimi nilikuwa nimeshatoka pale Nyaishozi, kuna jamaa zangu. Sasa wakati amekamatwa pale polisi kituo cha Nyaishozi, alikuwa anawaambia watu kwamba mimi nimefanya kosa huyu mtu kumwacha mzima. Pale amebatika, nimeogopa yule mtoto aliyekuwa amembeba. Pale nilipanga nirudi nipangie gari, nilikuwa nimeshaandaa nirudi nimsage nimue kabisa. Maana sasa hivi alikuwa anaenda Mtukura, anatoka Kigoma anaenda Mtukura. Sema sasa hivi ningekuwa nimeshafika Mtukura, maana pale nitakiwa, lakini nilipoangalia mtoto nikaogopa. Nilikuwa nimebeba kijana. Nilipoangalia ile kijana nikasikia roho inanisuta, nikaogopa nikaacha. Lakini kama asinge yule kwa ni kijana amembeba, huyu ningemalizia jumla nikaua. Basi hilo hata nenyewe namshukuru Mungu na Baba Askofu kwa sababu Mungu amenitendea muujiza. Na leo niko nimerudi, niko hai. Ile ofisi nitaimalizia, nitaipiga na nini yote itaisha. Kufikia kabla ya Pasaka nitaisawazisha yote, itakuwa sawa.
Haya.
Amina.
Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Makofi na vigelegele. Amen. Asante sana. Huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi wapi? Wapi? Kabale. Mwalimu mkuu shule ya msingi Kabale, na shule yake inafanya vizuri sana miongoni mwa shule za Karagwe. Inashika namba kabisa. Ni mwalimu ambayo halmashauri ya Karagwe inajivunia. Hata wakija mkoa wengi wanawapeleka kule kwenda. Amekuwa mfano, shule yake ni mfano. Lakini amekuwa na vita kutoka kwa vita vya kichawi. Kadri unavyofanya vizuri ujue kuna watu wanatamani wao, maana ukifanya vizuri wao, ukifanya vizuri wewe inaonekana wao wanafanya vibaya. Kwa hiyo tatizo inakuwa ni wewe kwa nini unafanya vizuri. Wanajaribu kuletea mazingira ya kila aina. Kila mtihani ukifika wewe anakuwa na visanga. Lakini Mungu ni mwema, ameshinda na yale maradhi na ile mitego iwarudie wao katika jina la Yesu. Aha. Yesu ni mwema, ametenda tena atatenda. Sasa moja kwa moja twende tujifunze somo letu la leo kwa dakika chache. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, asante tena kwa fursa hii uliyotupa kusikia neno kutoka kwako. Tunaamini leo unakwenda kutufundisha yale ambayo masikio yetu hayajasikia wala fahamu zetu hazifahamu. Utatufunika kwa damu yako, roho zote za shetani zihame, kadi za malikio wa pwani zihame. Utufunike, mafrimasoni washindwe, utupe neema kuyaelewa maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa msimuite mtu baba duniani. Msimuite mtu baba duniani. Miongoni mwa ujasiri au jambo ambalo nimelisikia kutoka kwa mwalimu hapa, alitoka hospitali akawa na uchungu na kazi yake, akaenda vile vile mgonjwa kwa uchungu mkubwa sana awasaidie wanafunzi. Anafanya kazi za serikali kwa bidii. Tukishaokoka tunabadilika, hatumtumikii Mungu kwa bidii hiyo. Mtu akiwa anaumwa hivyo hawezi kusema na kidonda changu niende kanisani, analala nyumbani. Hawezi kwenda kushuhudia, amelala nyumbani. Anasema naumwa, kazi ya Mungu inalegea. Anatoa sababu lukuki, lakini kwenye mambo ya dunia ana bidii. Yesu atusaidie. Kwa bidii ile ile ya mwalimu igeuzwe iwe ya rohoni.
Mwenye masikio. Somo letu lina kichwa msimuite mtu baba duniani. Mathayo 23 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 5 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi. Mathayo 23 mstari wa 5 mpaka wangapi? Tena matendo yoyote uyatenda ili watazamwe, antarudia tena, matendo yoyote uyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa upanua ilizi zao, huongeza matamvua yao, upenda viti vya mbele katika karamu, uketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani. Tuseme wote, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Na aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Haleluya. Mahali hapa tunaona Biblia inazungumza kwamba tusimuite mtu baba duniani. Mtu mmoja wakati nahubiri kwa redio aliniuliza hili swali, sema naona watu wanakuita baba mchungaji, baba askofu. Kwa nini wanakuita mchungaji, wanakuita baba, wakati Biblia imeagiza usiitwe baba duniani? Uone kwamba unafanya kosa na kadhalika. Je, Yesu mahali hapa alikuwa anamaanisha nini? Tusiwaite watu baba kabisa duniani, tuwaite wazee, tuwaite mister, tuwaite baba zetu, tuwaite madingi, au tutafute maneno mengine badala ya baba. Nini Yesu alichokuwa anamaanisha aliposema mtu asiitwe baba duniani? Sasa tuwaiteje? Kwa hiyo watu kwa kukosa ufahamu wanapotea. Biblia inasema mwapotea kwa kukosa maarifa. Kama una maarifa ukisoma Biblia ni rahisi kupotea. Neno waraka ukawa si wa kwako, lakini ukakutesa. Ukawa unahangaika na waraka ambao si wa kwako. Maono yakawa si ya wakati huu, lakini wewe ukasumbuka kwa wakati huo, yakakutesa kwa sababu ya kutokujua wakati gani muwafaka, jambo gani linafanyika, waraka huu ni wa kwangu, waraka huu ni wa nani, neno hili ni la kwangu au neno hili ni la nani. Wakati mwingine ukisoma Biblia katika mwili huwezi kuielewa. Biblia ni roho, wanayoisoma lazima wawe na ninauliza wawe rohoni. Ukisoma ukiwa mwilini ni rahisi kupotea. Na wakati mwingine wengi ukijifunza Biblia hivyo kwa upotofu wa walimu, wachungaji, mitume na mapadri na viongozi, watu wengi hupotea. Sasa ukishaokoka lazima ujue unatakiwa ujifunze Kristo, ujifunze Biblia vizuri, upate walimu walio sahihi. Ujue siku za mwisho kutakuwa na walimu wengi wa uongo watajitokeza. Ni rahisi kukupoteza, ni rahisi kukuondolea kiti chako cha enzi, ni rahisi kukuchepua usiende mbinguni. Kwa hiyo mara baada ya kuokoka ni jukumu lako kuitafuta kweli, sio jukumu la Mungu. Jukumu la Mungu ni kukuokoa. Ukishaokoka tafuta kweli, jifunze kweli. Mlango la mbinguni limefunguliwa kwa ajili yetu. Yesu amesimama mlangoni anatusubiri ili tuingie mbinguni. Amenyosha mikono anatuita, twende mbinguni batajiweza, twende mbinguni Lilian, twende mbinguni Adamu. Mungu anatuita, mikono yake amenyanyua mpaka leo, anatusubiri tuingie wapi? Anatupenda wote, haijalishi unalewa, unazini, unaiba, Mungu anatupenda. Unajua Kiwango unachotupenda Mungu ni zaidi ya mama anavyompenda mtoto wake. Yesu alijitoa msalabani akafa. Hebu imagine, akafa kwa ajili ya kutuokoa tu sisi, kumnyang'anya shetani. Shetani alihitaji sadaka, alihitaji malipo. Yesu akalipa gharama ya damu, akamwaga damu, mkuki ukamchoma, damu ikatoka, akalipa damu ikadondoka kwenye ardhi, akapata nafasi ya kutukomboa sisi, akatutengenezea njia ya kwenda mbinguni, tukaiona njia tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu. Ibilisi alikuwa ametushika, anasema siwaachii hawa mpaka malipo yafanyike. Ni sasa na gaidi tu ambaye anateka watoto alafu anasema nataka kikombozi, lipa dola milioni kadhaa, lipe dola elfu kadhaa, ili tumwachie huyu waziri, ili tumwachie huyu mbunge, ili tumwachie huyu kijana. Na usipolipa hiyo hela wanamkata kichwa. Ukilipa kikombozi yule mtu anaachiwa. Likewise na Ibilisi alikuwa ametushika sisi wote, tulikuwa hatuna njia, hatuwezi kuingia mbinguni. Njia ilikuwa imefungwa, njia ilikuwa na nyoka, makerubi wameilinda ile njia ya Mungu, tulikuwa hatuijui. Wote tumepotea kwenye sanamu, tumepotea kwenye dini za baba zetu, kwenye dini za kimila, tumepotea kwenye mambo ya miti, mawe. Utaona wengi tulikuwa tunashika dini za babu zetu, hatujui njia ni ipi. Lakini Yesu akasema nitarudi tena, nitamkomboa mwanadamu katika jina la Yesu. Kwa hiyo leo alivyokuja akalipa deni, sisi hatudaiwi tena, akatukomboa, tumekuwa watoto wake. Sasa amenyosha mikono, anatusubiri, ameenda kuandaa mahali, atakuja tena kutupeleka kwenye furaha ya milele. Anatusubiri mpaka leo. Ungekuwa rohoni unaona amenyosha mikono, njoo Edina, njoo mbunge, njoo waziri, lakini si tuko mbali kabisa. Mafanikio ya dunia hii yanatufanya tumkatae Mungu. Ukipata cheo duniani ndivyo unavyokuwa mbali na Mungu zaidi. Ukipata hela duniani ndivyo unavyokuwa mbali na Mungu zaidi. Ukiwa tajiri duniani ndivyo umkaribii Mungu zaidi. Kwa hiyo unajikuta tukipata utajiri wa dunia huu, wa dunia hii, tunakuwa mbali na Mungu. Hatuhudhurii maombi, hatuendi makanisani, tuko busy na mambo ya dunia hii, hatuna muda wa kumsikiliza Mungu. Hata tukienda kanisani tunamsikiliza Mungu kama mwanasiasa fulani. Tuko busy tukiwatumikia wanadamu. Lakini macho yetu yakifunuliwa, haijalishi ni mbunge au ni rais au ni mfalme, macho yetu yakifunuliwa, tutamtumikia Mungu kwa juhudi katika jina la Yesu. Kama macho yako yamefunuliwa, utajua maisha ni kama karatasi tu. Maisha yanapita, wote tunapita, wote tutalala. Muda mfupi ujao utatia bidii ujenge kwenu, utatia bidii utoe kwa ajili ya nyumbani kwenu, utafanya bidii ukiwa una cheo chochote serikalini, ukiwa mbunge, ukiwa waziri, ukiwa mtendaji wa kata, ukiwa mtendaji wa kijiji, umeokoka, utafanya kazi ya dunia, lakini pia utamtumikia Mungu. Yusufu alipoajiliwa ikulu ya Farao, alifanya kazi ya Farao, lakini akamtumikia nani? Bwana kwa bidii. Anafanya kazi zote mbili, anamtumikia Mungu. Umeajiliwa, mtumikie Mungu. Wako watu wanamtafuta Mungu kwa kuwa hawana kazi. Wakipewa kazi, wewe ni mwalimu, anaacha na imani. Akipewa kazi, wewe ni mwalimu mkuu, na imani ameacha. Yuko sasa anahangaika na mwalimu mkuu. Hebu fikiria huyu mwalimu mkuu aliyetoka hapa angelikufa, biashara yake ndio imeishia hapo. Serikali itakachotoa ni rambirambi, kwa heri. Unaenda peke yako. Sasa unaenda kujibu nini kule kwa Mungu? Mbona hujanitumikia kwa bidii kama vile nilivyokuwa ninataka? Alipokuwa kwenye semi anaomba Mungu niongezee muda nikakutumikie. Mungu akaangalia huyu bila kumvunja mguu hawezi akaelewa vizuri. Acha kwanza semi limkandamize. Semi ilipomkandamiza akatoka hapo sasa akachemka zaidi. Saizi ana imani kubwa kuliko kabla hajavunjika mguu. Yaani mambo ya ajabu sana. Ukiwa una hela unaonekana kama ni mtu wa Mungu. Pesa ikifunguliwa hapa na ibada unaacha, zoni unaacha, mitambo unaacha. Wako watu hapa wakipata tenda za kuwezeka nyumba na ibada anaacha, kila kitu anaacha, anahamia huko mpaka iishe kazi, iishe hela. Utamwona tena amerudi hapo. Siku hizi hatuna kazi, hatuna tenda, Mimi hela sina. Ndio unamuona kanisani kwenye huduma. Lakini usi mtumishi wa Mungu mzuri. Unatakiwa una kazi. Una kazi nzuri serikalini hiyo hiyo, una biashara nzuri, una pesa, lakini unamtumikia Mungu. Unakuwa mstari wa mbele kwenye maombi, unakuwa mstari wa mbele kwenye kufunga, unakuwa mstari wa mbele kwenye kutoa, unakuwa mstari wa mbele. Amen. Na unakuja hapo wanakuona unakimbia, wanakuona unafagia, wanaambiwa huyu ni waziri, huyu ni mkurugenzi wa halmashauri, lakini unaona unatia bidii. Wale wengine wadogo wadogo watasema kama huyu anamtumikia Mungu hivi, na sisi je? Unampa Mungu heshima kwa cheo chako. Lakini leo watu wenye vyeo, mtendaji wa kata ndio anakuwa wa kwanza kumkandamiza Mungu. Akisikia watu wanahubiri injili anafunga. Akiona hapa watu wanahubiri injili anasema msihubiri hapa, sitaki makelele hapa. Wanatumia vyeo vyao kuharibu kazi ya Bwana. Kumbe ilitakiwa sisi tutumie vyeo vile kusapoti huduma ya Bwana. Naongea na watu hapa leo. Mafanikio yanatupeleka kuwa mbali na Mungu kabisa. Ukipewa neema, mtumishi mwenzangu, mtumikie Mungu. Toa mali zako Bwana azitumie. Toa punda wako Bwana mpande. Toa kanga zako Yesu azikanyage. Leo hata tukiwa na hela ni wagumu sana kufanya kazi ya Mungu. Mungu tunampa vitu vya mwisho mwisho. Sadaka zetu tunazotoa hazilingani na sadaka unayoenda kumfanyaje? Kumuonga au bibi harusi mnafanyaje? Kumtuza, kumzawadia bibi harusi. Kila anayekuja kwa bibi harusi kuna mtu anashika 1000. Ukisimama kwenye kiti, njoo sasa umpe mkono, una nyekundu nyekundu tu. Nilikuwa naangalia kampeni hapa ya CCM wakati wanamuziki wanacheza, wanakuja wale viongozi wazito, kila mtu ana hela nyekundu nyekundu, hakuna mtu alikuwa na 1000 pale. Lakini wakija kanisani huku tena sadaka unayotoa ni shilingi 500 ya nini ile ya sarafu ndio unayotumbukiza kwa Bwana. 1000 imechoka kwa shida. Lakini ukiinuliwa kwenye harusi, ukiinuliwa kwenye mambo mengine, unaenda na hela ya kutosha. Yaani mwanamuziki anakuwa mtu mzito kuliko hata Mungu. Ni kweli. Watu tunaokuja makanisani kutoa sadaka kokote kule ni shida. Mimi nimeenda Amerika, watu wanatoa sadaka shilingi dola, anatoa dola 5 out of dola 1000, anapata dola 1000, anatoa dola 5, hela ndogo sana. Wakati mwingine atoe sadaka kabisa dola 2. Ni aibu. Kwenye mambo mengine watu wako tayari kutoa, lakini kwenye kazi ya Mungu watu wanatoa kidogo sana. Kidogo sana. Hebu mshike jirani yako muulize, wewe leo umetoa sadaka shilingi ngapi? Bila shaka wewe ni shahidi. Wewe ni chini ya dola 1. Chini ya dola 1. Lakini ukialikwa kwenye harusi, mkuu wa wilaya amekuita, tunalambee, tunamwaga, huwezi kunyanyuka na 1000. Ni kweli? Mkuu fulani tunamwaga, tunaitwa tuna kikao mahali fulani, huwezi kutoa 1000. Tuna kamati ya kuoa, sijui nane nane anaoa, huwezi kutoa 1000. Sasa utaona, kwa hiyo Mungu tunamuona kama mdogo sana, alafu wanadamu wako juu sana ya Mungu. Ndio maana Mungu haonekani, ndio maana majibu hayako, ndio maana kila kitu kinakwama duniani, magonjwa ya ajabu ajabu, kwa sababu Mungu atumuinui. Mungu anataka tukiwa na cheo kama cha rais wetu Magufuli, anakitumia cheo kumuinua nani? Rais wetu anafanya vizuri sana. Marais hawa ni wachache sana. Nitaendelea kuzungumza hata kama nitakukera. Amen. Lakini mimi kwa sababu ni mwalimu wa Biblia, lazima nitoe mifano iliyo hai. Hiki kitu kinanikuna sana. Ni rais wa nchi. Marais wengi wakiwa marais hawawezi kujishusha vile. Huwezi, yani sana sana nataka uinuke tu wewe. Uinuke tu, lakini yeye mara kwa mara Mungu anamtaja. Tumeona awamu zote wachache walikuwa wanamtaja Mungu. Wanasema serikali haina dini. Lakini mara kwa mara tutamuomba Mungu. Mungu akinisaidia, Mungu akifanya hivi na vile. Kwenye ulimi wake anamtanguliza Mungu. Nafikiri tutamuomba Mungu mpaka rais wetu aokoke kabisa. Yes.
Amekuwa mfano mzuri, mfano mzuri. Tukiwa matajiri tumuinue hivyo Yesu. Kwenye majukwaa ni vigumu sana kwenye watu wote wale ukamtaja Mungu. Utasikia watu wakisimama, namshukuru mke wangu, namshukuru baba mzazi, namshukuru fulani ndio alinisaidia, fulani ndio alinisaidia. Mungu wa mwisho kabisa kama hana umuhimu. Lakini inabidi kwenye kanamdasi ya watu, kama ni kiongozi mwenye cheo, umuinue nani? Yes, tukiona mtu kama huyo tunajua huyu kwa Mungu amepiga hatua kubwa, analiongoza taifa kumtegemea nani? Taifa limemtegemea Bwana. We are corona free. Makofi na vigelegele. Sasa turudi kwenye somo letu. Biblia inasema usimuite Mungu, usimuite mtu. Biblia ilikuwa ina maana gani? Nimetembea huku kote kujaribu kueleza Biblia ina maana gani. Yesu wakati anazungumza haya alikuwa na maana gani? Haimaanishi kwamba tusiwaite watu mababa duniani. No, la hasha. Kuna mababa waliotuzaa wanaitwa baba. Wewe baba yako unamuita nani? Au unamuita brother? Unamuita mdingi? Unamuita nani? Baba ni neno la heshima la kutambua uzazi wake alivyokuzaa na kadhalika. Ndio maana unamuita baba. Kwa hiyo tunaona katika Biblia nzima tangu nyuma huko Biblia inataja, hata Mungu mwenyewe anataja, anawataja watu kuwa mababa. Baba yetu Ibrahimu anaitwa nani? Mungu anamtaja baba wa imani. Ibrahimu anaitwa baba, Mungu mwenyewe anamuita baba. Hebu angalia kidogo maandiko. Angalia kidogo Biblia uone Biblia inavyotaja baba. Mwanzo 17 mstari wa 4. Mwanzo, yako maandiko mengi sana, tutachagua watu hapa wachache ili tuende na muda wetu. 17:4 mstari wa 4. Mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa nani? Anayesema hivyo ni nani? Anamuita Ibrahimu baba wa mataifa mengi. Amen. Angalia Kumbukumbu la Torati 10:22. Kumbukumbu la Torati 10:22. Kumbukumbu la Torati 10:22. Kumbukumbu labda tuanze kwanza Kutoka 3 mstari wa 6. Kutoka 3 mstari wa 6. Tumepata Kutoka 3:6, Biblia inasema hivi. Tena akasema, mimi ni Mungu wa nani? Anamwambia ni Musa, Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu wa baba yako. Anamwambia baba yake Musa, alafu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na kadhalika. Angalia 15, angalia mstari wa 15 mpaka 16 Kutoka 3. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu, na hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu na vizazi vyote. Enendeni ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu na kadhalika. Mungu anajitamka kabisa kwa wazi wazi kwamba ni Mungu wa baba zetu.
Amen. Hata yule tajiri kule kuzimu alimtaja Ibrahimu kama baba. Anasema, baba Ibrahimu, naomba umtume ndugu yangu atokae kwa wafu. Anamuita Ibrahimu nani? Baba. Wala hajazuiwa. Huko ni mbinguni sasa. Wala hajazuiwa kwamba usimuite baba huku jamani, huku tuna baba mmoja. Hajazuiwa. Bado anamuita Ibrahimu baba. Luka 16. Luka 16 utaona maneno haya yanazungumza juu ya baba. Luka 16 mstari wa 24. Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Wala hawajazuiwa kusema usimuite huyu baba huku, bado anamuita nani? Baba Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona kwa maneno haya machache hakuna andiko linalozuia mtu asiitwe baba duniani. Sasa Yesu alikuwa na maana gani? Aha, hapo ndio jibu tunakwenda kuliona na kumaliza somo letu. Yesu alikuwa na maana hii kwamba mtu asiitwe baba. Baba nyakati zile ilikuwa inamaanisha mwalimu, mwanzilishi, mtoa maamuzi, boss wa jambo hilo. Mwanadamu kamwe hajawa bosi, na ndio maana ukisoma maandiko pale anasema aliye mkubwa wenu awe si maandiko tumeyasoma pale, awe mtumwa wenu. Yani alikuwa anawafundisha wale Mafarisayo. Baada ya kusema maneno haya mwisho akamalizia aliye mkubwa wenu awe mtumwa wenu, mtumwa wowote. Yes. Sasa maana yake ni mwanzilishi wa jambo. Mwanadamu hawezi kuanzisha jambo lolote, kaumbwa tu. Ukienda kule China kuna mtu anaitwa au wanaopigana ngumi, karate na vitu vingine, kung fu na kadhalika. Kuna mtu anaitwa Master, Master Yu, Master Chen, Master so and so. Mtu akiitwa master, maana yake ndio mwanzilishi wa lile jambo, ndio baba wa shughuli ile. Kwa hiyo ye peke yake ndio anaitwa nani? Master. Chini yake kunaweza kuwa na wasaidizi na wao wanapigana, lakini wote hawa wanamtambua master ni nani? Huyo mwanzilishi wa hicho kikosi kwenye eneo hilo. Wao wanaelewa vizuri kwamba ni master. Ukimwona, yes master, yes master, yeye ndio mwenye maamuzi ya shughuli ile yote. Sasa shughuli ya neno la Mungu, hakuna mtu ambaye ni baba duniani, awe askofu, awe mtume, awe papa, awe nani, hawana mandate ya kuibadilisha Biblia. Amen. Biblia ilishawekwa na Mungu ambaye ni baba. Kwa hiyo akishaweka kwamba ni hili, sasa hatupaswi tena kumuita mtu mwingine baba. Yaani tukiwa tu tuna maana master au mtu ambaye ameanzisha hicho kitu, asitokee mtu yoyote. Kama unavyoona leo wenzetu wa Katoliki wanamuita papa baba, lakini ndiye mwenye maamuzi ya shughuli zote za dini. Kule Orthodox, kule Urusi, kuna mtu anaitwa papa, naye pia ndio mwenye mandate na shughuli zote za Biblia. Yeye akiamua, hata kama Biblia imeenda kinyume, yeye analoamua yeye, wafuasi wake wote wanalifuata hivyo. Yako maeneo mengi namna hiyo, watu wanaitwa mababa wakiwa na maana neno lao la mwisho. Kwetu sisi tuliookoka, sisi sio mababa wa maneno ya Mungu. Neno la Mungu sisi wote tukisimama tunazungumza neno ambalo tayari limeshaandikwa. Hatuna jambo jipya. Hatuwezi kuleta vitu vipya. Hatuwezi kusema sasa Yesu, nilikuwa nasikia huko Kenya, Yesu mtu mmoja anatokea anasema mimi ndio Yesu mweusi. Alikuja Yesu mzungu, sasa Yesu mweusi anatoka Kenya kitongoji fulani. Na watu wanaendelea hivyo. Anachukua zile Biblia ya Agano la Kale la sheria zile, anazibadilisha kidogo, alafu anasema hizi ndio sheria mpya ambazo mmepewa, na watu wanazifata. Wanaliacha neno, alafu anawafuata homa baba Hao wengine ambao wanaanzilisha vitu fulani ambavyo ni feki. Ndipo Biblia ikasema nyinyi mliokoka msimuite mtu yani mwanzilishi au master. Mchungaji yeyote ni mtumwa, aliye mkubwa wenu hawe mtumwa wowote, hana uwezo wa kubadilisha Biblia au kutangua Biblia. Sisi hatumuiti mtu baba duniani kama mwanzilishi, yani ana uwezo kutangua Biblia akaweka ya kwake. Hapana. Biblia imeshaelekezwa baba yetu ni mmoja, mwanzilishi wetu ni neno la Mungu, halitanguliwi kwa namna yeyote ile. Hata pale waliposema umekuja kuitangua Torati, akasema hapana, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote katika wokovu hatumuiti baba azifu ni mwanzilishi wa jambo fulani, kwa hiyo ana mandate ya kubadilisha anavyotaka yeye. Tukiwa wakubwa kama hivi maaskofu, tunapaswa kuwa wadogo, tujue baba yetu ni mwalimu wetu ni kiongozi wetu ni Yesu. Kwa hiyo neno lile si tukihubiri, tunahubiri kama watumwa, tunalifuata lile neno kama lilivyoandikwa. Ndio maana utaona nikikuhubiri hapa naenda kwenye Biblia. Si hubiri ya kwangu. Mimi ni mtumwa, sio baba, ni mtumwa. Ili niwatumikie nyinyi, nimtumikie Mungu, niwafundishe nyinyi watoto wake. Lakini mimi sichukui nafasi ya ubaba ya azifu ni mwanzilishi wa kitu. La hasha. Lakini Mungu hajazuia kumuita mtu baba duniani kama mzazi, baba yetu wa kimwili au mzazi wa kiroho. Mkiniita Askofu Robert baba ni sahihi kwa sababu ni baba yenu wa, kama vile baba wa kimwili anavyozaa mtoto anaitwa Onesimo. Na sisi tukishaokoka tunakuwa kama vitoto. Wokovu ni Biblia inasema mtu asiyopokea ufalme kama mtoto hawezi kuingia. Kwa hiyo sisi tunapookoka tunakuwa watoto. Mchungaji yule anayetubiri hata kama ni kijana, ni mdogo, ni baba yetu. Tuna haki ya kumuita baba yetu. Na Biblia ina support hilo. Angalia Biblia. Kila kitu lazima turudi kwenye Biblia, sio tu hadithi za Kalikenye. Angalia Biblia katika kitabu cha Mathayo, Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Paulo mtume alikuwa anaitwa baba. Walimu wanaweza kuwa wengi, lakini baba yao aliyewazaa ni mmoja ambaye ni Paulo mtume. Wala hakusita kusema, Biblia imesema tusimuite mtu baba, aliitwa baba. Na kutokana na neno hilo baba walivyokuwa wakiita nyakati za Biblia, ndipo ikaja mapapa, papa wa kwanza, papa wa pili, papa manake ni baba. Hiyo hiyo ilitokana huku mwanzo kabisa, hatimaye ndio ikaja kubadilika sasa, papa akawa na madaraka makubwa sana kuliko wakati mwingine kuliko hata Biblia yenyewe. Angalia Wagalatia 4:19. Wagalatia 4:19. Wagalatia 4:19. Tumepata? Biblia inasema hivi: vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike kwa wingi ndani yenu. Paulo mtume anawahitaji wanafunzi wake vitoto vidogo, watoto wake. Watoto wanamuhitaji baba? Wanamuhitaji ni Paulo mtume baba, kwa sababu ndiye aliyewazaa kwa njia ya Injili. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya ubaba wa namna hiyo hakuna shida. Amen. Shida iko pale ambapo mtu anakuwa sasa yeye anazidi Biblia, anataka aitwe baba, kama wale wanaitwa marabi, wanaitwa nani, wao wanalosema neno lao la mwisho. Sasa wakawa wanatumia nafasi ya ujinga huo, wanalitangua neno kabisa, Wanaweka mambo yao azifu wao ndio wenye mandate ya mwisho katika maandiko. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anawakemea wasifanye hivyo, au nyinyi mliookoka msiwe kama hawa. Angalia walivyokuwa wakitangua neno la Mungu katika Marko 7. Marko 7. Marko 7. Andiko letu la mwisho hapa. Marko 7 mstari ule wa labda tuanze mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali siku hiyo, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine mengine waliopokea na kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Watu hawa ilibidi walisimamie neno, lakini wameacha kusimamia neno, wanasimamia nini? Mapokeo ya wazee, mila na desturi. Wameliacha neno na wanamuuliza mwenye neno, mboni watu hawafuati mapokeo ya wazee? Mboni watu hawafuati mila hapa? Inabidi ufate mila. Ukitaka kuoa ufate mila. Ziko mila zina maana na ziko mila ambazo hazina maana kabisa. Inabidi tuziache ili Roho Mtakatifu afanye kazi. Basi wale Mafarisayo na maandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kufuata mapokeo ya wazee, bali hula mikono najis? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao waniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Sikia maneno hayo. Wanaacha amri ya Mungu, wanafanya nini? Yaani wana nguvu kiasi, wanawaongoza watu kuliacha neno. Wanashika mapokeo, wanaitwa mababa na watu wanawaheshimu hivyo, wanawapigia magoti hivyo na kuogopa hivyo, kwamba akisema huyu ni Mungu kasema. Mwanadamu hajafikia kiwango hicho. Amen. Na ndio maana mitume wote walikosea. Kwa hiyo ukimwamini mtu kiwango hicho cha kusema akosei, umekosea. Wote tunakosea. Lazima tupeleke sawasawa na neno. Mwanadamu wa kawaida anakosea, hata angejawa Roho Mtakatifu, angejawa mafuta, angejawa nini, anakosea. Na Mungu aliwaacha waende katika makosa hayo. Leo kuna watu wanaabudu watu na kuamini hawa wakosei kabisa. Hilo ni kosa na uchanga kiroho. Lazima tuamini Biblia peke yake ndiyo haikosei. Amen. Ukimchukua mtu kama Mungu, mwingine anasema mimi akisema huyu ni Mungu amesema moja kwa moja, anaweza akakosea. Lazima ufuate Biblia kwa nguvu zako zote. Haleluya. Mstari wa ngapi? Wa 9. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni kobani, yani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, huwa basi. Waliosema hivi na kina nani? Marabi hawa, Mafarisayo hawa, walimu hawa. Wanalitangua neno, wanaweka mambo yao. Hiki ndicho Mungu alichozuia. Wala mruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengine mengi yaliyo sawasawa na hayo. Amen. Alikuwa anakemea hawa, tusimweke mtu kuwa baba duniani wala kuamini kwamba yeye anaweza kutangua neno afa akaweka mambo yake tukayafata. Hapana, kwa herufi kubwa. Kama wewe ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, ni mkubwa wa watu, unapaswa kuwa mdogo wa watu. Na mara nyingi usifundishe tu maneno yako, lakini kila neno lithibitishwe kwenye Biblia. Ndiyo kiongozi mkuu.
Ndio Bwana ama master alituachia neno. Tukiliacha neno tukaenda kwenye ndoto tutapotea, tutaanza mambo yetu mengine. Tukiacha neno tukachukuliwa na maono tutapotea, tutaenda kwenye mambo mengine. Kwenye ndoto na maono kuna upotevu mkubwa sana, na watu wengi wanaoendekeza ndoto na maono makanisa yao huharibika, wapotosha watu kabisa kwa njia ya neno. Maana anakuja anasema Roho amenionyesha. Hapana, kama yuko Roho atakuonyesha sawasawa na Biblia. Hawezi kukuambia wewe mke wa pili. Roho akiweko atakemea kuwa na mke mmoja mume. Roho akiweko atakwambia haya mawigi, kubadilisha ngozi, kubadilisha hivi ni dhambi. Ujue Roho yupo. Kama Roho hayupo, maono. Leo nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema Mungu amemuonyesha kabisa kwamba wigi, mikorogo sio shida, ni vitu vya Mungu na Mungu amevileta tujilembe. Kwa hiyo mtu yote asiyeweka wigi wala mikorogo asije kanisani kwake. Anasema Mungu amefanya nini? Na watu wanapokea hivyo, wanaimba asante Yesu, wanafikiri ni Mungu. Kumbe yule mtu amejikinai, amepita cheo, anataka kujiita baba duniani. Baba ni mmoja tu, master ni mmoja tu, mwalimu ni mmoja tu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo tukiingia kwenye makanisa tukaona watu wanaendekeza unabii, maono, mafunuo, tuchukue tahadhari. Yapo mafunuo lakini ni very rare, ni machache sana Mungu kushuka kuzungumza na watu. Leo alishakamilisha unabii wote kwenye maandiko. Amen. Yaani Mungu ameshafunga. Zamani alisema na baba zetu katika maono na mafunuo kwa sababu Biblia ilikuwa haijakamilika. Alipomaliza kuikamilisha akasema I'm Alpha and Omega. Yeye ndio mwanzo na sasa watu wote tufate Biblia. Ndio maana Roho akaenda afanye tena kazi kwamba hey, Bwana amenionyesha. Hawezi kuonyesha jipi ambalo halijaandikwa. Kila kitu kiko mule. Kama ni dhiki, mtakuwa na dhiki, liko mule. Siku za mwisho zimefika, viko mule. Hahitaji maono. Leo watu wengi wamepotea, wamejiingiza kwenye maono ya ajabu ajabu, wanasema mwisho wa dunia umefika. Kila mtu anataka kuonekana yeye ni maarufu, anaweza kutabiri, anaweza kuona, anaweza awe wa kwanza kuzungumza kitu fulani, anaona sana. Hapo ndio mwanzo wa kupotea kwa wachungaji na mitume. Mmoja anasema corona unaiona hiyo, ukipewa chanjo ndio mwisho kabisa, unapewa 666. Ndio unaondoka kabisa kabisa, umekubali kabisa. Hawa wanadanganywa na hawa watu, hawakai kwenye neno. Ngoja niwafunulie leo kidogo. Neno la Mungu linasema hivi, kama ukirudi kwenye Biblia, kabla shetani hajaja, kabla Mungu hajaleta mapigo kwa Farao, aliwaondoa wana wa Israeli. Amen. Akawaweka mahali pa salama, alafu waliobaki wote wakaadhibiwa. Kabla ya gharika aliondoa wale akina Nuhu, Shem na Yafeth. Alafu waliobaki wakapewa gharika, wakafa. Kabla hajachoma Sodoma na Gomora, alikusudia kumtoa Lutu na mke wake kabla hajachoma pale. Kwa hiyo utaona kabla ya adhabu, na Biblia inasema kanisa likiondolewa ndio mpinga Kristo atafanya kazi. Saizi kinachozuia ni nani? Saizi ni maandalizi tu. Lakini Mungu hawezi kuleta adhabu saizi kabla hajaondoa kanisa lake. Kanisa likishaondoka sasa ndio mpinga Kristo, kwa sababu alishafanya maandalizi yeye, ile kitu itakuwa rahisi. Hiki unachokiona ni postcode huko Ulaya, kila kitu unajulikana, una kadi ya afya, kila kitu kinajulikana, mshahara. Kule Ulaya, Amerika hawatembei na pesa, ni kadi tu. Hivyo ndivyo vinavyoenda. Mwisho kabisa kadi zote zitakuwa zina namba 66, ndio namba ambayo hutaibiwa, hutadhulumiwa. Ni namba kubwa ambayo ina usalama mkubwa. Itakuja kama sera kwa taifa kwamba na ili uwe na usalama wa fedha wa dokumenti zako uwe na 666. Sasa hizi ni maandalizi tu. Chanjo unayoiona hii ya corona sio kwamba ni adui. Ugonjwa upo, inabidi uondoke. Sasa inabidi uchanjwe usiwe na hiyo Corona usiambukizwe. Sasa leo wanasema ukichanjwa eti ni hapana, ni maandalizi tu. Lakini kimsingi kama tunavyosoma Biblia, maandalizi, shughuli rasmi itaanza kanisa likinyakuliwa. Kwa hiyo Ibilisi aanzi maandalizi sasa, amini alali usingizi. Anajua kwamba ni Yesu atarudi, ana mkakati wa kutawala miaka 7. Kwa hiyo saizi yupo kwenye maandalizi. Yuko duniani hapa, maandalizi yote tunayoona ni ya kwake. Lakini rasmi tukiondoka, shughuli ile aanze sasa kutafuta dawa, kufanyaje, anakuwa ameshamaliza vitu. Itakuja vile vile kama kuchomwa sindano ya corona, ujikinge, na ndivyo itakavyokuja hiyo 66. Itatiwa kwenye sindano, utachomwa kama chip, ama utawekwa, utafanyiwa operation iwekwe hapa kama chip, alafu ndio mambo yote yataendelea. Na haitakuja kwa lazima, haitakuja kwa kuangalia hivi, itakuja kama sera. Na Yesu kabla hajaja, leo nilikuwa naona hapa kabla kidogo ya wakati wa corona, wakati wa mambo fulani hapa nyuma, manabii wengi, kila mtu anatabiri la kwake. Yesu amesharudi, Yesu anarudi kesho kutwa. Wengine wasiojua Biblia wanahangaika. Wanaosikia maono ndio kabisa. Huko Kongo huko watu wamejiingiza kwenye maono ya ajabu. Maono yote karibu yanafeli, yote yanafeli, ni ya uongo. Wakifeli wanasema subiri kidogo, mwaka ujao mtaona hiki, yamefeli yote. Wote waliojiingiza kwenye maono kuanzia Ellen yule msabato na wengine wote, maono yao yalifeli mpaka leo. Walisema tunaenda kwenye kuchukua, mbungu ametuonyesha tutaenda Ulaya bila kulipa nauli. Wakabeba mizigo kwenda uwanja wa ndege, wakasubiri ndege hamna, mwisho serikali ikawatimua kule. Maono yao yakafeli. Wengine wakasema Yesu atarudi tarehe fulani, mwezi fulani, Mungu amenionyesha. Maono yao yakafeli, tarehe zikaisha yakafeli, wakaleta mengine yakafeli. Mpaka leo wanaotoa maono wote wanafeli. Wote wanafeli. Nazungumza na watu hapa. Wote wanafeli. Kwa hiyo utaona watu kutaka maono na mafunuo ni mtu aonekane ni wa kiroho sana, amewahi kusema, ameona kabla. Mungu alishaweka vitu vyote, amevifunga hapa. Sisi tukitaka kujua dunia inaendaje na Yesu anarudi lini, tukae kwenye maandiko. Kaa kwenye neno. Ngoja nikupe jambo lingine. Kabla Yesu hajaja, Biblia inasema hivi, kutakuwa na amani. Yesu haji wakati wa vita. Wanapigana, kuna vurugu ile ile, uchaguzi unatokea kule Marekani, kuna shida ile. Watu waseme sasa hapa Yesu karibu atarudi, ngoja tujiandae, kuna vita. Biblia isema hivi, wakati wa amani. Yaani ukitaka kujua ni Yesu anarudi, barabara zitatengenezwa, nchi, dunia itatulia, kutakuwa na maendeleo, kila kitu kitakuwa sawa, unashika hela. Wakati unajipanga kujenga na mambo yako yamekaa sawa, unaoa, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Amen. Ghafla. Kama vile mama ambaye hajajiandaa kuzaa anajikuta uchungu umemshika ndani ya gari. Kama vile mwivi anapokuja usiku akupi taarifa. Wakati umelala umekoroma, mambo safi jana kama leo, ndio unaibiwa. Anavunja nyumba, anachukua hela zote, anavunja nyumba, anachukua vitu vya thamani. Kwa hiyo na Yesu akitaka kurudi, dalili ya kwanza ni amani, mambo kutulia, kunyoka, barabara zikajengwa, maendeleo yakawepo, fedha zikaonekana, misaada kila mahali, vurugu vurugu nyingine unasikia zitaisha, kutaonekana kama shwari. Hapo mwenye akili hapo inabidi akae kwenye utakatifu zaidi. Mwenye akili hapo inabidi yani asimame barabara, ajitakase, awe sawa sawa, ajue wakati wowote wa amani hii Yesu ana. Sasa kiutaratibu, kutokana na vifungu vya Biblia, wengi wataachwa, wengi wanakuwa na hamu sana na Mungu wanapoona vita, hali mbaya ndio wanakimbia makanisani, hali ngumu, oh, twende kwenye makanisa, wasi wasi wasi, kumbe ni Yesu hayupo. Sasa amani ikiwepo, wamelizika, wamelala usingizi, wako shwari, Yesu anachukua kanisa lake. Ndio akasema sisi tuwe macho, tuangalie dalili hizo, tuzione, tujiandae kwenye harakati za vita hivyo. Wala usitegemee kwamba Mungu atakuja sasa hivi, hayuko mbali. Lakini ukiona shwari, kila kitu kimeenda vizuri, wakati unajiandaa unasema sasa na mimi ngoja ninunue sofa.
Na mimi sasa ngoja nioe safari hii. Ngoja na mimi niweke bati, ngoja na mimi nijenge kijijini. Mambo yamenyoka huku. Watu kila kitu shwari. Biblia inasema atawakuta watu wanaoa na kuolewa, wanajenga, wanafanya nini? Mwanadamu ndipo atakapochukua kanisa. Kwa hiyo inabidi uwe safi muda wowote, uwe safi wakati huo. Hivi maono mengi haya maandishi kwenye madaftari, kwenye Facebook, tusiyasikilize na kuamini. Tukiyasoma tuyapime na Biblia. Tukisikia waraka tupime na Biblia. Vinginevyo hawa jamaa watatupotosha kwa maono yao, kwa ndoto zao, watatuacha. Mwenye masikio hapo uliposimama juu. Nimelipiwa deni, nimelipiwa.
Nimelipiwa deni, nimelipiwa, nimelipiwa deni, nimelipiwa, sitadaiwa tena, nimelipiwa,
Njoo mbele za Yesu, mwambie Yesu asante kwa maneno na maarifa ambayo nimeyapokea leo. Bwana nisaidie nisichukuliwe na upepo wa elimu unaokuja, unipe kuijua kweli maana ya baba, lakini nijue pia siku zangu za mwisho. Paza sauti yako.
Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa maneno haya ambayo umesema nasi katika roho. Hakika umetufunza mambo ambayo yalikuwa giza kwetu. Tunasema asante. Asante Yesu. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari utufanye kuyatendea kazi maneno haya. Tujue kweli na kweli tuweke huru. Pale atakapotokea mtu kupinga imani yetu, tutamjibu sawa sawa na maandiko. Biblia inasema muwe tayari kumjibu kila mmoja awaulizaye habari ya tumaini lenu. Lakini umetufundisha pia kwamba Yesu haji upesi mpaka uwepo ukengeufu. Umetufundisha jinsi unavyo dalili zako za kurudi ni zipi, ulizieleza zote. Bwana, tupe neema, shetani asitupeleke mbali, bali tuijue kweli na tujue kuzihesabu siku zetu katika jina la Yesu. Adui ashindwe, mipango ya giza ishindwe katika jina la Yesu. Amen. Usikose Alhamisi, tunakuwa na ibada nzuri hapa ya kuchambua Biblia. Lakini tumekaribia mwisho kabisa, tuna Jumapili moja kabla ya semina, sio? Haya, kwa hiyo Jumapili ijayo madarasa yote yaliyopo hapa tunakutanika sehemu moja kama ilivyokuwa awali. Tunakwenda kwenye darasa isipokuwa wale wageni, na kule kila mwalimu aandae somo lake kulingana na vile alivyojifunza. Tutakuwa tunachukua eneo moja hadi. Kwa hiyo mapema sana Jumapili saa 2:30 tutaomba hapa nusu saa tu. Baada ya hapo wote tunaingia kwenye madarasa. Amen. Tunakuwa na darasa moja pale, kila mtu kama alivyojifunza, tutanyanyua kutokana na daraja lako uko wapi, tutakusikia pale. Saa 2:30 nitakuwa mimi nimesimama pale tayari. Uende tukaomba dakika 20 tu hapa. Wahi mapema kama hususan kama ni mwalimu. Mwisho, kabla sijakuombea wewe unanisikia kwa YouTube, ni wakati wako wa kuchangia, kushiriki tabu pamoja na sisi ya uvuvi wa roho za watu, kufanya kazi pamoja na Bishop Robert kwa ajili ya kuwahubiri watu wanaokuwepo karibu maelfu hapa wakati wa semina. Jukumu lako kusaidiana katika michango ya chakula, michango ya mafuta, michango ya maeneo mbalimbali ya kazi inayofanyika. Niendelee kutoa shukrani kwa wale ambao wamefunuliwa, wachache wao, lakini wengi wao Bwana wape neema kuona kama Mungu anavyoona. Tufanye hivyo katika jina la Yesu.